Hello, hello guys, and welcome to our YouTube channel Alex TV. Thank you very much for you who have subscribed. I've realized we've added 2 subscribers. Thank you very much. Now on trending topics, today ni Thursday. I think it has taken some, it's a while, but we've had an instance where a man allegedly assaulted a lady. Na wote apparently walikuwa wanaenda the same church but different ministries. Hiyo ni ministries ya kuimba, wanaitwa waimbi, waimbi ikiwezekana kwa wale ambao wanaelewa haraka haraka. So there is a story behind this scenario. Let me bring it
Niacheni Bwana wangu aja naye, mwamba wangu, pokea sifa zangu, wewe Bwana.
this scenario. Let me bring it to you kwamba huyu jamaa anaitwa Elvis. Elvis is a married man na ako na bibi na watoto, and tunaambiwa kwamba alipata ka side chick mwenye anaitwa Claire Osewe. Huyu Claire sasa Elvis aliamua afanye nini, amsomeshe. So akamsomesha, akamsomesha, mazee akachukua bills zote na kadhalika. So bibi sasa akagundua kwamba Elvis anacheza nje. So bibi akaamua sasa kilipuke. So venye kililipuka, Claire naye akajua. So Claire akaanza akataka kufanya nini? Kujitoa katika hii mix. So in the process ya kujitoa, Elvis naye akasema, "Aya bwana, siwezi kuwa nimeinvest hivi ikakuwa hivi." So allegedly Elvis akatuma mtu na acid fanya nini? Aharibu adeface Claire, which is very bad. As a TV channel, we condemn that act with the serious words possible, kwamba it's an act of cowardice,
Mary, habari?
Mzuri.
Mimi unanijua?
Ah,
Naitwa nani?
Mike Sonko.
Oh, pole eh?
Asante.
Tutakusaidia eh? Tulimshika Sunday, nilipanga akashikwa. Aliletwa, tulimdanganya kutoka Oyugis akakuja tukamshika. So utapata justice eh?
Thank you.
Unasikiaje sasa?
Ah, leo nimelala vizuri.
Pole, utakuwa sawa eh?
Asante.
Tukusaidie na nini? Sahi?
Mimi niko sawa, nashukuru.
Uko sawa eh? Sawa, wacha madaktari wapo wajaribu. Wametusaidia kwa kesi mingi kubwa kubwa kushinda hii. Sawa?
Sawa.
Utarudi sawa, utarudi mrembo.
Asante.
Utakuwa sawa.
Tutakusaidia.
Nashukuru.
Hii macho ingine naona?
Moja ndio inaona.
Moja inaona. Itarudi lakini mimi imepotea.
Itarudi, walisema ni progressive. Huwa tunaosha anapopatiwa 4 hours itarudi. By take time lakini itarudi.
Sawa, nitashikana na ndugu yako, utapata justice eh?
Thank you.
Tutakuwekea malawyers kwa.
It's inhuman that a fellow man can do such a kind of a thing to a fellow human being. So let us respect women. Kama muelewani na yeye, wachana na yeye aende. Kama kimamana, wachana na yeye. Kuna makwela wengi sana, nani wanasema hivyo? Kuna makwela, makwela ni wengi huku nje. So macharges kama imekumana unaachana naye. So jamaa akaamua kuharibu face yake. So Mike Sonko akapick up the case, na it happened on 25th of March along Ngong Road, na msichana anasikia vibaya sana because she was very beautiful na akapigwa na acid, mazee acid kwa uso. It's reported that one of her eyes haioni, ingine inatibiwa polepole hadi ifanya nini ipone. So maboys bwana, tu style up kidogo. As much as pia Elvis amekosewa, but imaanishi kwamba you make somebody suffer because of that. Let us also put on a human face so that we make the world a better place to live. So saa hizi sasa Elvis Okoth, the puny saa hizi ako ndani. So tujui judge atamwambia nini, lakini shida yake pia Mambo inakuwa yaendelea kuchemka. Pia religious groups ya SDA wametokea wakasema hivi na vile na kadhalika, but let us wait and see as we await the justice to take its course. It has been Alex TV. Let us subscribe, like and share for more of these updates. Adios.
When they were having an affair for 8 years, you mean that singing group didn't know? The singing group didn't know. Young girls chasing after people's husbands. Married men running around with young girls right in church. And no one speaks about it. The minute you speak about it, they will say this, like I saw on social media, ati it's just because us, we have not been caught. So we shouldn't speak because us, we have not been caught. Ours is coming. You're wrong! Am I speaking of something that I'm only seeing or what? Mokwane na nje nitawachapa. Am I speaking of something that I'm the only one who sees? But we are here showing up to worship God, fellowship together. But you and I know too well, anytime we want to talk about the kingdom, you will tell us, hiyo sasa ni unnecessary alarm. When again, let me mention whatever is going on on social media, the latest news. I've gotten to read people's comments and opinions about it. Again, I repeat, I don't know what happened because I've not investigated. But there seems to be a class of people that are siding with the girl. And there's another class of people that are siding with the what?